Halo Mtosi.
Halo, Awinja.
Uko salama?
Niko salama, labda wewe?
Otherwise, bibi yako ako hapo.
Tukutulia tu. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa tunataka kukwambia Happy Father's Day. Yes, wewe ni mtu wa maana sana. Ile upendo unaonyeshanga familia yako, vile unatia bidii, unahakikisha watoto wako wanasoma shule mzuri, wanaishi vizuri, na ile upendo umewapatia. Na kuadmayanga. So happy Father's Day.
Wow, asante.
Let's have it. Let's have it.
Oh, wow. Mtosi wangu mgani? Kimanzi. Kimanzi hana watoto, ako na watoto. Oh, Profesa. Halo, Profesa.
Yes, Awinja.
Mko salama? Na watoto je?
Wako salama, hata nikucheza nacheza huko nje.
Oh, hiyo ni mzuri. Nauliza aje, bibi yako ako hapo?
Bibi yangu yuko hapa.
Sema Awinja.
Nilikuwa tunapikia Papa Brandon kumwambia Happy Father's Day.
Oh, ni vizuri.
Unajua mara mingi watu wanasema oh, kina baba wakumbukangwi, lakini siku ya kina mama ndio inakumbukwa. Mimi nataka kukumbusha Papa kina Brandon ya kwamba yeye ni baba wa maana. Na asichoke. Tunaona vile anachituma. Na hata vile nakaa hapo ananilinda pia vizuri. So happy Father's Day to him.
Haya, shukran sana.
Si unaona? Sio ngumu, hata wewe unaweza kuishi mtosi wako happy Father's Day, ndugu yako, jirani yako, whoever. Lakini mimi nataka kukuambia this Sunday, yani this Sunday tembelea any Naivas supermarket. Mimi nataka tu kuingia any Naivas randomly na nataka kupatia wababa vouchers left, right, center.
Haki sasa hizi ni nini shuali? Eh? Na hizi mambo zao za emergency. Angalia hata sijajitayarisha. Nyumba hata vitambaa sijatandika. Angalia nyumba yangu inakaa uchi uchi mpaka leo mnaona bedroom yangu. Na unajua vizuri hao wanawake wakiingia kwa hii nyumba watanisengenya wakiipata hivi mpaka mwisho.
Hata uoni pia mimi sijaenda kuchukua jaba. Ona hata vile nakaa.
Unaona hata umekuja kwangu bila shikamata. Ai.
Awinja. Kwani nani hajafika? Huwezi sema uko na emergency na unafika kesho?
Na umekuja mpaka na nguo za kulala ni mbaya.
Nimekimbia.
Eish. Unaona?
Yes, nimekimbia. Ulikuwa tu nyuma yangu.
Unajua mimi naamkanga saa 9 usiku kuomba.
Hey, wewe unaombanga?
Hizo ndo masaa zangu za kufukuza mashetani kama wewe. Sasa mimi niko hapo naomba na kuunga mademoni, nafukuza mashetani, niko riswa zangu huku nayo simu. Mimi nasema hautanitoa kwa Mungu wangu. Naendelea na maombi. Simu vu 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 na haiwachi. Nikajiambia Awinja, usiposhika hii simu majirani watafikiria unatumia kale kama ua.
Ala, pia unakajua.
Wewe ni kwa mdosi wangu.
Endelea.
So unasikia? Mimi kuangalia simu naona ni nani? Agatha. Najiuliza. Saa 9 asubuhi. Huyu ni mwanamke ameolewa. Saa hii ni masaa zake za kupokea utukufu wa asubuhi. Sasa nikampigia haraka haraka, Agatha ni nini? Awinja, lazima tukutane. Aki ni emergency, tukutane asubuhi kitu ya kwanza.
Aki, I hope hakuna kitu mbaya imemfanyikia.
Ndugu ya Onesmus imemfanyia nini this time?
Wezi ita bwana ya mtu nugu.
Hakuna, tunajua vizuri sana stress zote tunakuanga nazo zote zimeletwa na wanaume.
Aki wanaume.
Masi. Kwani pia wewe ushaioleka?
Lakini kwa umbali.
Eriko ilikuwa kwa umbali. Pole pole. Huyu amepigwa huyu. Hii si kawaida. Agatha vangi miwani. Ushaiona Agatha na goggles?
Mpaka ana
Hello.
Sasa Poa poa.
Poa.
Na nyinyi mkoaje?
Tuko poa. Lakini mimi nakwambia kitu wanaume wote tupitisha.
Fanis, usijaribu kunikumbusha. Mimi nikikumbuka ex wangu nilikuwa namtayarishia, napika ugali kando, mboga kando, nyama kando, kachumbari kando. Alafu saa kukule ikifika kesho wote anakuja anasichanganya.
Oh, who does that?
Hiyo ni madharau.
Talking of wanaume, imagine ex wangu alikataa kunioa ndo nisipate visa ya kwenda majuu.
Hiyo sio kitu ya kufanya mtu aka.
Bora mwanaume alikuwa afanye kitu na akose kufanya.
Yes.
Akwende.
Yes.
Involved. Mimi usinikumbushe. Kuna huyu mpango wa kando wa Osoro. Huyu mwanamke akanipigia simu.
Uongo Awinja.
Aya, sema ile ukweli.
Okay, sawa, pole, endelea.
Ananiambia Awinja, ebu katakata Osoro hizo makucha, alinikuara mgongo.
Hata umenikumbusha kingine nilikuwa nacho nikidate. Do you know huyu mwanaume atakuwa na haya, hata alikuwa ananiambia nisijaribu kuingia kwa nyumba yake saa 8 kama mimi ni mlevi.
Kwani wewe ni baba yangu? Eh?
Wanaume, wanaume, wanaume.
Sasa ona.
That involves a man.
Na ndio kwa maana mimi nilikuwa na suggestia Mungu ungeumba dunia mbili. Moja ya wanaume na ingine ya wanawake. Wakati ikifika tunawahitaji, tunaenda dunia yao. Wakitutesa tuchoke tena tunarudi.
Ama tukukujie.
Ndio hiyo, because what the hell?
Wewe ni mwanaume aina gani unapiga mwanamke? Ni wewe unaongelesha hivyo? Wewe mimi silete yangu mdomo na wanaume, unaongelesha nani hivyo? Nitakwambia
Acha nimsomee. Wewe mwanaume aina gani? Una frustrate rafiki yangu kwa nini? What kind of a man are you?
Wewe kama unajisikia uko na nguvu, niambie nipigie Obina atuwekee vurugu yako. Nini? Unashtua nini?
Kama unaona nani mwanaume kuja palituko.
Mmetuzoea nyinyi, kazi yenu wanaume ni kutulilisha na kututesa. Leo mmepata wabaya na kutuaibisha. Hata nyamaza tena. Hakuna kitu kama hiyo.
Mpashe Agatha. Ni nini?
Hello. Onesimus. Daddy, unipige. Mimi nikasema umenipiga wapi na saa ngapi? Na leo nimeamini ile kitu naniambianga kusoa mama. Wanataka hii ndoa yetu iharibike. Oh, pole daddy. Sawa daddy, nakuja. Mbona mnanifanyia hivi?
Nini?
Mbona mnaongelesha Onesimus hivi?
Waachana na mambo ya kufanya. Iko wapi Nundu?
Nundu?
Si umepigwa.
Kupigwa?
Na miwani ni za nini Agatha? Ufangi miwani tunajua unaficha eye black.
Chapa na uno na hiyo black eye.
Na emergency ilikuwa ya nini basi?
Nilikuwa nataka chama inipatie loan.
Mimi nimeenda home.
Nani ana kwao? Nani ana kwao? Niamke saa 9 asubuhi bado mnifuate fuate kwangu kama hivi.
Eh.
Wapi hizo boxer zangu zijakauka bado?
Lakini si umezileta tu saa hii.
Inatembea hapa hivi bila boxer juu unaziosha bado hazijakauka.
Oh, huko tupu tupu.
Unachezea kazi.
Hapana.
Unajua unaweza futwa kazi uende Western uende kufanya mjengo.
Usiseme hivyo.
We.
Si umezileta tu saa hii.
Kai, kwa nini mnapigana maneiba wote wajue ni nini?
Hapana, ni huyu alikuwa anasirika juu boxer zake asichakauka.
Ateke goja, nike ni nini ni nini?
Tulikuwa tuna bond na Wija kiasi hapa hivi.
Anasirika juu boxer zake asichakauka.
Boxer gani?
Anaongelea boxer pikipiki.
Yani nguo zake za siri, alikuwa ameniletea nguo za siri ni muoshe, anasirika juu asichakauka. Na ameleta tu saa hii shuwali.
Gai.
Utafuta kazi wewe.
Awinja. Nini hizi unafua?
Nguo zake za siri.
Suruali za ndani za Mukaya.
Kwanza hii imeraruka ndo anasemanga inakuanga kismati yake ningefaa kuanza nayo.
Mukaya, kwani wewe ni muda wa simu? Unapatia mfanyikazi nguo zako za siri?
Kwani mama shida iko wapi?
Ati shida iko wapi? Nani alikwambia ufue boxer zake za siri? Wewe shut up.
Mam, shida iko
Huyu mwanaume mkubwa ako na ndevu karibu aekane mimba juzi, unamfulia nguo zake za ndani.
Mam, huyu Mam, huyu ni mtoto mdogo.
ni kioleko.
Ni mtoto mdogo mam. In fact, sio zake tu nafuanga mpaka za girlfriend zake. Unaona hii? Hii ni ya girlfriend yake. Hii ni ya Furida ama ni?
Ate girlfriend. Hii suruali ni ya girlfriend wake.
Hii ni ya girlfriend yake.
Anamleta kwangu.
Anamletanga hapa, in fact, hata ananileteanga zake zile siko na makamasi. Nashindwa si umnunulie handkerchief. Lakini usikuwe na wasiwasi kwa sababu hizo boxers siko na makamasi na mwagianga tu chumvi na fua inakuwa sawa.
Mukaya.
Let us handle our This family.
Mukaya. Nyamaza. Unaongea shut up.
Mama, usipike mtoto.
Wewe nimekuandikia nilikuleta huku kwa nini? Ni kazi gani unafaa kufanya?
Ulisema nihakikishe nguo zote ni safi, nimeosha vyombo, nyumba ni safi na watu wamekula.
Ushainifulia sangu sadani?
Wewe ni Wewe ni nyinyi ni watu wasima, huyu ni mtoto mdogo.
Ushainifulia mpaka mzee wangu sadani? Mtoto wapi?
No, mama.
Mtoto wapi?
Unaumiza mtoto.
Mtoto wapi? Wewe okay, wewe utaniharibia mtoto.
Mom.
Wewe ndio utaniharibia mtoto.
Mom, ulisema nikikuja hapa nifue nguo, hukusema nisifue sandani.
Wewe kwani hauwezi tumia akili? Ah, watu wa Western kai mkolo huwezi tumia akili, unamfulia nguo zake za ndani. Are you stupid?
No.
Mimi kina Browser analipa 2K na hadi anafanya services zote.
Imagine na huyu Mimi unanilipa 4,000, hiyo ni pesa mingi, in fact punguza.
Hadi happy ending.
Kwa sababu huyu namfanyanga mpaka namkanda kanda namfanyia massage.
Ati massage?
Hiyo pesa unanilipa ni mingi.
Unaelewa uchungu wa mwana.
Ate massage gani? Kwani nyinyi ni
Hapana ma'am.
Mukaya, Mukaya.
Ma'am, Ma'am,
Mimi naandika mfanyikazi. Ndio maana chakula hata haupiki.
Unaumiza mtoto.
Wewe nakufuta.
Mama, unanifutia, nimefanya nini yake?
Wewe ndio utasababisha huyu mtoto wangu huyu.
Lakini mama, ulisema nihakikishe watu wako wako sawa.
Unataka kumuoa? Unataka kumuoa?
Hiyo riswa, huyu ni mtoto mdogo nimemlea tangu akinyonya huyu.
Toka. Kaogurukaga we.
Mama, usipike mtoto shwali, kucha papa.
Mimi sipendi drama, sipendi drama.
Papa, usisirike.
Wewe unataka kuoa mtoto wangu?
Hapana mama, ni kama mtoto wangu, mbona ni muowe?
Wewe unamfulia boxer kama nani?
Mama, ulisema nguo nihakikishe ni safi, shida iko wapi?
Mom, you're overreacting, mom. I'm dramaphobic, by the way.
Hey. Mama, una
Nani unauliza? Nani unaambia overreacting?
I'm dramaphobic.
Mom, please.
Nani unaambia overreacting?
Wachana na yeye mom, please.
Rudi hapa. Rudi hapa.
Mama, urudi hapa. Kuja hapa papa.
Nani wewe? Kuja hapa. Kwani unamfulia boxers?
Mom.
Kwani wewe ni mwenda wazimu?
Pole, woman is
Unamfulia boxers. Nimekuandikia nini wewe?
Ulisema nihakikishe.
Rudi kwenu.
Mama, siwezi kuruta kwetu.
Rudi Western. Rudi Western.
Siwezi kuruta.
Uka! Rudi Western.
Mom, Mom, nisamee.
Kwa nini umfulie boxer?
Mom, woman is to err. Makosa yangu ni gani? Ulisema nihakikishe nguo ni safi shuwali.
Unafua boxer. Boxer hata simeraruka. Boxer hata simeraruka unamfulia.
Yake. Nafulia zake na hata satemu wake.
Huyu mtoto sintaua.
Mom, wewe usiue.
Huyu mtoto sintaua.
Mom, usiue.
Habari yenyu guys, mi niko tu hapa nime
Hauna kitu?
Mi sina kitu.
Iko wapi kitu? Cheki. Patieni huyu mjamaa kitu. Kujeni show yake 12 September Suthe Experience pale KICC na wache ujinga, umesikia? Tembea na pesa ama simu. Tukutane Suthe Experience pale KICC tarehe ni 12 September. Twende hivi utoe hizi nguo niuze.
Mchukue ticket basi.
Tembea. Naeka link ya ticket hapo, mwache ujinga.
Lakini Viki inakusumbua. Lakini Viki
Kiuno kama spaghetti.
akwenda.
Hiyo madharau yako itaisha leo.
Usiniletee.
Yaani unangoja tu siku ile tumefua kate ndio pia nyinyi mnafua kate mnatuchasia kamba.
Na kwani mtakuwa mnafua curtains kila wiki pia nyinyi?
Kwenda huko usiniambie na huyo kwenda huko na huyo mtosi wako aliwachwa kwa sababu hajui kupika.
Usiniambie hata wewe. Oh, nani alikwambia aliwachwa ako on a break?
Ndoa inanga break.
Kwenda huko na huyo wako anashindanga amewabadilisha.
Watu wazima wakipatilishana shida iko wapi?
Mdosi wangu ako na fridge kubwa iko na milango mbili na imejaa.
Acha. Sisi tuko na wall unit na iko na milango 4, mbili juu, mbili chini na ndani imejaa ma hotpot na vikombe za kaulo.
Sasa nani anaringanga na hotpot? Mdosi wangu ako na gari kubwa kushinda mdosi wako.
Ndio ako na gari ndogo lakini imetoka Ujerumani, yenye imetoka China.
Afadhali sisi tunapikanga chakula mzuri, unashindanga unaniambia nikuwekee pilau juu kunanukia vizuri. Mdosi wako mnashindanga hapa umempikia miguu za kuku.
Acha kwa kuku usithubutu kuongea, umesikia? Na wewe nani ajui? Si ati ni mtosi wako anakutaka hapa. Nani ajui umeendea mtosi wako kwa mganga? Hii kitu inakuanga umeweka hapa kwa mapua hii umetopoa, inakuanga ya kumshikia ndumba. Na mimi nakwambia ile siku utatoa hii kitu kwa mapua hapa, uchawi itakuwa imeisha, utafukuzwa saa 12 asubuhi.
Juu ni mimi peke yangu nimemshikia, si ndio? Nani ajui ile maua iko pale hapo ndio uchawi yako iko, eh? Ndio maana ameshindwa kukufuta. Na ndio hiyo inaanza kunyauka, inakauka, utafutwa kazi.
Kwani unajua mambo ya hii ya maua?
Najua.
Kwenda huko, mwiko yenyu imefunjika ndio maana hata mnapikanga na mwiko nusu, ugali inatoka ikiwa nusu.
Enda huko, hata mnanga kichungi, mdosi wako anashindanga amekutuma mtuombe kichungi.
Chunga wewe, chunga.
Enda huko na vile mdosi wako hata hajui kuvaa.
Ni sawa, mdosi wangu hajui kuvaa, lakini ananukianga vizuri kwa sababu sisi tunatumia Downy, nyinyi hamtumii.
Oh, nani alikwambia tuko na Downy kwanza zote tatu? Tuko na Sweet Elegance, Sunrise Fresh na tuko na Lavender.
Hamuna ile mpya.
Hakuna mpya.
Ataje?
Nani akujui we ni muongo? Gani?
Huyu ni wewe? Huyu ni wewe? Hii ndio ile mpya. Mko na hii Fresh Sand Pure Police. Hii ndio mpya. Sasa hii ni mild. Kwa wale watu wapendi harufu city wrong, city wrong. Sasa hii ni mild lakini ina last long kuliko hata zile marashi expensive.
Hii hatuna.
Kosa mtakuwa aje nayo. Lakini usijali, ukitaka hata unaweza kupata. Kwa sababu Downy saa hii kitu wanafanya, wanapeana giveaway. Package mzuri kama hii. Ona, ona, ona. Sasa kile tu wewe unafanya, unajirecord video ukisema kwa nini unapenda Downy na ukitumia hii Pure Bliss hii mpya the right way, alafu unaipost, una tag Downy, unaweka hashtags and you stand a chance of winning this package. Ukikuwa na engagement mzuri, wewe tunakupatia.
Hii ya kupost mimi nataka. So acha nichukue simu unirecord pia mimi post niwatumie.
Ejejeje. Utanilipa how much?
Simu ni yangu.
Lepa ni yangu.
Hapana, awija okay, nitakupaka makeup.
Kama hiyo makeup utanipaka inakaa hivi, wacha nikae vile nataka.